Haleluya.
Let's give that hand praise to the Lord Jesus Christ.
Tumpe Bwana sifa zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It's good to be in the house of the Lord again.
Ni vyema kuwa tena mara nyingine katika nyumba ya Mungu.
I want to give honor to our pastor, Pastor Karuku.
Ningependa kupeana heshima zangu kwa mchungaji wetu, Mchungaji Karuku.
Pray the Lord will touch him, make him well.
Naomba Mungu atamgusa aweze kuhisi vizuri.
Amen.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I want to turn your attention without any further delay
Ningependa kugeuza umakini wenu bila kuchelewesha wakati
to the word of the Lord, Romans chapter 13,
kwa neno la Mungu katika Warumi 13
verse 11 and 12 is what I'm going to read.
mstari wa 11, 12, hapo ndipo tutakaposoma.
Amen.
Amina.
Romans chapter 13, verse 11 and verse 12.
Warumi sura ya 13 mstari 11, 12.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 11 says, and that knowing the time, that now is high time to awake out of sleep, for now is our salvation nearer than when we believed.
11 asema hivi: naam, tukijua wakati kwamba sasa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And then verse 12 says, the night is far spent and the day is at hand. Let us therefore cast off the works of darkness and let us put on the armor of light.
12 yasema hivi: usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to talk to us today about on this topic. The night is almost over.
Ningependa kuzungumza nanyi kuhusu kichwa hiki, usiku umekwisha isha.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
No one knows the day or hour when the Lord Jesus will return for his church.
Hakuna yeyote ajuaye siku ambayo Bwana Yesu Kristo aliye Mungu wetu atakaporudi kwa ajili ya kanisa lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Just as none of us knows the day or hour when we will leave this earth.
Ni kama vile hakuna yeyote wetu ajuaye siku ambayo sisi tutaondoka katika ulimwengu huu.
But one thing is certain,
Lakini kimoja kinachoeleweka, itatendeka.
it will happen. Amen?
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are all waiting
Basi sote twangoja
on that day or that hour.
kwa ile siku ama ile saa.
Amen.
Amina.
I'm going to ask you before you're seated
Ningependa kuwauliza kabla mketi,
to turn to Matthew chapter 25.
tuweze kugeuka katika Mathayo 25.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And I'm going to just read one more verse.
Tasoma tu mstari mwingine mmoja.
Matthew 25, verse 1.
Mathayo 25 mstari ule wa kwanza.
Jesus teaching his disciples.
Yesu akawafundisha wanafunzi wake.
If you were to read chapter 24, in chapter 24, he's talking about his coming.
Kama ungesoma sura ya 24, anazungumza kuhusu kuja kwake.
And after telling his disciples about the events prior to his coming
Anapowazungumzia wanafunzi wake matukio ambayo yataonekana kabla ya kuja kwake
and the day of his coming,
na siku ya kuja kwake,
he then told them this parable.
akawaambia hivi.
In chapter 25, he said, Then shall the kingdom of heaven Be likened unto 10 virgins which took their lamps and went forth to meet the bridegroom.
Nasema hivi, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Every child of God
Kila mtoto wa Mungu
that is serious about their salvation
ambayo ako na uzito kuhusu wokovu wake
is what's being referred to in this parable.
ndio inalinganishwa katika somo hili.
Amen?
Amina.
We are the bride of Christ.
Sisi ni bibi harusi wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And when Jesus comes back,
Na Yesu atakaporudi
he's coming back as the bridegroom
anakuja kama bwana harusi
to get his bride.
ili kuchukua bibi harusi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
He purchased this bride, this church.
Anazungumza kuhusu kanisa hili, bibi harusi wake.
He paid the highest price,
Alilipa gharama kubwa ambayo ni damu yake mwenyewe.
which is his own blood. Amen?
Amina.
And really, that's what this is all about.
Na hii ndiyo ambayo inahusu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, what we read in Romans,
Kile ambacho nimesoma katika Warumi,
the Apostle Paul was basically exhorting the church
Mtume Paulo alikuwa anahimiza kanisa.
and said, that day is nearer now
Akasema siku ile iko karibu sasa
than when we first believed.
kuliko wakati tulipoamini kwanza.
So one thing is certain.
Basi kimoja kinaeleweka,
We don't know when it will happen,
hatujui ni lini itatendeka,
but we do know it will happen.
lakini tuelewa kwamba itatendeka.
The Lord will come back for his church.
Bwana atarudi kwa ajili ya kanisa lake,
And we know, according to the Apostle Paul,
na tuelewa kulingana na Mtume Paulo,
that day is nearer now
siku ile iko karibu sana sasa
than at any other time.
kuliko wakati mwingine wowote wa awali.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want to talk to us about the fact
Basi ningependa tuweze kuzungumza maneno ya yenye maana hapa,
that Paul said
ambapo Paulo anasema
it is high time to awake out of sleep.
ni wakati sasa kutoka katika usingizi.
Hallelujah.
Haleluya.
He said the night is far spent, or it's almost over,
Asema usiku umekwisha kuenda sana, umeshakamilika,
and the day is at hand.
na sasa siku imefika.
Let's ask the Lord to help us this morning.
Wacha tumuulize Mungu atusaidie asubuhi hii.
I'm talking to each and every individual.
Nazungumza na kila mmoja wenu aliye hapa.
If you want to be ready for the coming of the Lord,
Kama unataka kuwa tayari kwa kurudi kwake Yesu Kristo,
why don't you just say a word to the Lord right now
mbona usiseme neno kwa Bwana sasa hivi?
to help us to be ready?
Kila mmoja wetu tunastahili tuwe tayari.
Hallelujah. Lord Jesus, we stand in your presence.
Haleluya.
We stand in your house. And oh God, we come to you again today. You have chosen to allow us to be here, oh God, and we don't know what hour or what day you will come, but we do know of a certainty that you will return. God, help us to be ready for your coming. We also know your coming is nearer now than ever before. And so, Lord, we ask you to help us. In Jesus' name, amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless you. You may be seated.
Mungu abariki, mnaweza kuketi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Just right at the outset, right at the beginning,
Pale mwanzo
I want to make it very clear
ningependa kuifanya iwe wazi
what the apostles told people that they need to do
kile mitume waliambia watu wanastahili kufanya
to be ready to meet the Lord.
ili wawe tayari, waweze kuwa tayari kukutana na Bwana.
They told them, if you read Acts chapter 2 and verse 38,
Waliwaambia kwamba mkisoma tena Mitume 2:38,
in verse 37, the people said, Men and brethren, what shall we do?
katika mstari wa 37 waliuliza tutatendaje?
And the apostles' response was, repent.
Na majibu ya mitume ilikuwa kwamba tubuni.
Hallelujah.
Haleluya.
Repentance is when somebody decides, I no longer want to live in sin. I want to turn from my sin and turn to God.
Toba ni wakati mtu anaamua hataki kuishi katika dhambi tena, anataka kugeuka na amwishie Bwana.
Jesus taught in Luke 13 and verse 3 and verse 5, he said, except you repent, you will perish.
Luka alifundisha katika Yesu alifundisha katika Luka 13 mstari wa 4 kuendelea hapo mbele kwamba akasema usipotubu.
So repentance is not an option for anybody that wants to be saved.
Kwa hivyo kutubu sio chaguo ambalo mtu anastahili achague ndiposa aweze kuokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
So that means I cannot continue to live in sin and still be saved.
Hiyo maana kwamba siwezi kuja niishie dhambi na bado niokolewe.
I must repent of my sins.
Lazima nitubie dhambi zangu.
But the apostles did not stop there. If you read Acts chapter 2 and verse 38, they said, repent and be baptized, every one of you,
Mitume hawakukomea pale walipoelezea katika Matendo ya Mitume 2 na sura ya 2 mstari wa 18, alisema lazima kila mtu atubu
in the name of Jesus Christ for the remission of your sins.
kwa jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Jesus also taught in Mark chapter 16, verse 15 and 16, he said, told the disciples to go and preach the gospel to every creature. He that believeth and is baptized shall be saved.
Pia katika kitabu cha Marko 16 tunafundisha kwamba mtu lazima aweze kutubu ili aweze kuokolewa.
So water baptism in the name of Jesus Christ is not an option.
Basi kubatizwa katika maji mengi sio chaguo.
Hallelujah.
Haleluya.
The apostles said everyone needs to be baptized in Jesus' name for the remission of sins.
Mitume walisema kila mmoja anastahili kubatizwa katika jina la Yesu kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
So if we are serious about our salvation, we will obey the scriptures and be baptized in Jesus' name by immersion.
Basi kama tunauchukulia kwa kumaanisha kuhusiana na wokovu, lazima tutubu ili tuweze kubatizwa ili tuweze kupokea wokovu wetu.
But the apostles did not stop there.
Mitume hawakukomea pale.
They said, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Walisema tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu katika jina la Yesu na mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
People had just witnessed them receiving the Holy Ghost for the first time in Acts chapter 2, verse 4.
Watu walikuwa wameshuhudia kupokea kwa Roho Mtakatifu katika Matendo ya Mitume sura ya 4.
The scripture said in Acts chapter 2, verse 4, they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave the utterance.
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4, walijazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kunena katika lugha zingine walipojazwa na Roho Mtakatifu.
That is how the Bible says, you know, when somebody is filled with the Holy Ghost, they will speak with new tongues.
Hivyo ndivyo inavyosema Biblia, mtu anapojazwa Roho Mtakatifu yeye hunena kwa lugha mpya.
If you have never had that experience,
Kama hujawahi kupata ujuzi huu,
what God is letting us know,
kile Mungu anafanya tuweze kuelewa,
receiving the baptism of the Holy Ghost is essential for your salvation.
kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio kitovu cha wokovu wako.
So Jesus taught in John chapter 3, verse 5,
Yesu anatuambia katika Yohana 3 mstari wa 5,
he said, except a man is born of water and of the Spirit, he cannot enter the kingdom of God.
anasema kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni.
So being baptized in Jesus' name in water for the remission of sins and being baptized with the Holy Ghost, speaking with tongues, is not an option.
Basi kubatizwa katika jina la Yesu Kristo na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu sio chaguo.
That's the only way Jesus said you can enter the kingdom of God.
Hiyo ndio njia pekee ambayo unaweza kuingia katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
There are many people that love to talk about the coming of the Lord.
Kuna watu wengi wanapenda kuzungumza kuhusu kuja kwake Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Just like there are many people even meeting today in churches just like this.
Kama leo hii, kama kanisa ilivyo leo hii, watu wanavyokuja katika mikutano kama hii,
They have a Bible like you and I have.
wana Biblia kama wewe na mimi tulivyo navyo,
They sing songs like we sing.
wanaimba nyimbo tunazoimba,
They worship Many times like we do.
Wanaimba na kusifu mara nyingi tunavyofanya.
Hallelujah.
Haleluya.
They attend church regular like we do.
Wanahudhuria kanisa mara nyingi tunavyohudhuria.
But the truth is, they have never obeyed the gospel.
Lakini ukweli ni hawajawahi tii Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes it's not because they are disobedient,
Mara nyingi sio kwa sababu hao si watiifu,
but it's simply because, like we heard this morning, Brother Peter preaching,
lakini kwa urahisi ni kama asubuhi ya leo tulivyosikia ndugu Petero akihubiri,
they've never heard the true message of salvation.
hawajawahi sikia ujumbe wa kweli wa wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
I know this of a fact
Najua hii kama jambo la kweli,
because one time my wife and I were in the same situation.
sababu mimi na mke wangu wakati mmoja tulikuwa katika hali kama ile.
We grew up traditionally as Christians,
Tulikuwa kwa kitamaduni kama Wakristo,
but we knew nothing about the new birth experience.
lakini hatukujua ama kuwa na ujuzi wowote kuhusu ujuzi huu wa kiroho.
It was just that something we read in the Bible.
Ni kama tu kitu ambacho tulikuwa tumesoma katika Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
But we were never taught,
Lakini hatukuwahi fundishwa, haleluya,
hallelujah, that we need to be baptized in water in Jesus' name.
kwamba tunastahili tubatizwe katika maji mengi katika jina la Yesu.
We were never taught that we need to receive the Holy Ghost speaking with other tongues.
Hatukuwahi kufundishwa kwamba tunastahili tupokee kipawa cha Roho Mtakatifu na tunene katika ndimi.
In fact, in many of our churches, they told us those things don't happen anymore.
Haswa katika makanisa yetu mengi alituambia kwamba mambo yale hayafanyiki tena.
And some people even went as far to say, if you claim to receive the Holy Ghost speaking with tongues, that is of the devil.
Watu wengi wakaenda kusema kwamba ukienda kusema kwamba umepokea kipawa cha Roho Mtakatifu unanena katika ndimi, hiyo ni ya shetani.
But thank God, one day we walked into a Pentecostal church.
Lakini nashukuru Mungu, siku moja tuliingia katika kanisa la Kipentekoste.
Hallelujah.
Haleluya.
And that first day, it was actually an evening service.
Na hiyo siku ya kwanza kabla tutoke katika ibada,
My wife and I were baptized in Jesus' name
mke wangu na mimi tulibatizwa katika jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi zetu.
for the remission of our sins. And shortly after, they started asking us,
Wakaanza kutuuliza,
have you received the Holy Ghost since you believe?
je, mlipokea Roho Mtakatifu na hamkuamini?
Now, given that we did not know about the baptism of the Holy Ghost speaking with tongues,
Hatukuwa tunajua kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu kunena kwa ndimi.
we were taught the moment you believe,
Tuliambiwa kwamba wakati tu unaamini
you automatically have the Spirit.
moja kwa moja uko na Roho Mtakatifu.
You don't need to be filled with the Holy Ghost speaking with tongues.
Haupaswi kujaa Roho Mtakatifu ili unene kwa ndimi.
In fact, as I said, some people said if people tell you that, that's just of the devil.
Kama nilivyosema kwamba watu wanasema kwamba ukiwa namna ile wewe ni wa shetani.
But thank God in His mercy,
Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya rehema zake.
even though at first we resisted that message,
Hata kama kwa kwanza nilikuwa nakataa ule ujumbe,
as we began to search the scriptures,
nilikuwa naenda kuchunguza katika maandiko,
we became convinced that this is a genuine experience
tukashawishika kwamba huu ni ujuzi ambao ni wa hakika
that happens to every believer.
ambao unafanyika kwa kila aaminie.
Hallelujah.
Haleluya.
If they will open themselves.
Kama wanaweza kujiachilia wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
And so one night,
Basi usiku mmoja katika mkutano wa nje,
in a crusade service, my wife knelt at an altar
mke wangu alikuja katika madhabahu
and not understanding much about the Holy Ghost,
bila kuelewa mengi kuhusu Roho Mtakatifu.
she prayed a simple prayer.
Aliomba ombi rahisi.
She said, Lord, I don't understand about this Holy Ghost speaking in tongues.
Akasema, Bwana, sielewi kuhusu Roho Mtakatifu kunena katika ndimi,
But if this is what I need to take me to heaven,
lakini kama hichi ndicho nahitaji kinipeleke mbinguni, akasema nipatie mimi.
she said, give it to me. Hallelujah.
Haleluya.
She told me after that she began to call on the name of Jesus. She began to call on the name of Jesus.
Akaanza kuita jina la Yesu.
And the third time she went to say the name Jesus,
Na mara ya tatu alipoenda kutamka jina Yesu,
she could not speak in English. She was speaking in another tongue.
hangeweza kunena katika Kizungu, alikuwa ananena katika lugha mpya.
As God filled her with the baptism of the Holy Ghost.
Vile Bwana alipomjaza na ubatizo wa Roho Mtakatifu kama inavyosema Biblia.
Just like the Bible says. The following night,
Usiku uliofuata
I received the baptism of the Holy Ghost.
mimi nikapokea kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And several people who I had gone to tell that they need the Holy Ghost.
Na watu wengi ambao walikuwa wameenda kusema kwamba wanataka kupokea Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Since that time, we have seen many, many people
Tangu wakati ule tumeona watu wengi sana
have this new birth experience.
wamepokea ujuzi huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So today I am convinced,
Leo hii basi nimeshawishika
just like Jesus said, except we are born of water and of the Spirit,
kama alivyosema Petro, tusipozaliwa kwa maji na kwa Roho
we cannot enter the kingdom of God.
hatuwezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
So I'm saying to you today, thank God you are here in the house of God.
Basi leo hii nawaambieni, nashukuru Mungu kwa sababu mko katika nyumba yake Mungu.
But just coming to church is not enough.
Kuja tu kanisani haitoshi.
Hallelujah.
Haleluya.
Giving tithes and offerings, though it's good, it's not enough.
Kutoa zaka na matoleo hiyo haitoshi.
Doing good works is not enough.
Kufanya matendo mema hiyo haitoshi.
Having a Bible and reading it is good, but it's not enough.
Kuwa na Biblia yako unaisoma ni vyema, lakini haitoshi.
Spending time in prayer is excellent, but it's not enough.
Kutumikia wakati katika maombi ni bora, lakini haitoshi.
If I am to be ready for the coming of the Lord,
Kama ninastahili kuwa tayari kwa kuja kwake Bwana,
I must be born again.
lazima nikuwe nimezaliwa mara ya pili.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, if you want to take the chance
Ukitaka kuchukua
and say, well, I don't feel I need to go through all of that to repent, to be baptized in Jesus' name, and to be filled with the Holy Ghost. If you want to take the chance, you can go ahead.
nafasi kutubu, kubatizwa na kufanya vile alivyosema Biblia, unaweza kuendelea mbele.
But I'm just here to tell us,
Lakini niko hapa kuambieni, kulingana na maandiko, Yesu yuarudi.
according to the scriptures, Jesus is coming back. How many believe he is coming back one day?
Wangapi wanaamini kwamba yuarudi?
Hallelujah.
Haleluya.
Almost every hand I believe is in this, it says you believe Jesus is returning.
Ni kama kila mkono umeinuliwa juu, ni kumaanisha kwamba nyote mnaamini.
How many know when he is coming back?
Ni wangapi wenu mnajua ni lini anarudi?
Okay, thank God, nobody.
Nashukuru Mungu sababu hakuna yeyote anajua.
Hallelujah.
Haleluya.
Because if you say you know when he's coming back, I would say you are the first one that need to come to this altar.
Kama ungesema kwamba unajua ni lini anarudi, ningesema asante, njoo hapa mbele.
Because I guarantee you don't know when he's coming.
Lakini hakikisha kwamba haujui ni lini anarudi.
You see, God is a wise God. God is a wise God.
Unajua Mungu ni Mungu mwenye hekima.
If God told you the day and hour he's coming,
Mungu kama angekwambia siku na saa ambayo yaja,
if God ever told us that day and hour,
kama angetuambia ile siku na ile saa,
knowing us as human beings,
sisi sote kama wanadamu
we would wait until the last minute
tungengojea mpaka ile dakika ya mwisho
and says, no, because the Lord is coming at 12 o'clock tomorrow.
na tuseme ni sasa. Sema Bwana anakuja saa 6 kesho.
I am going to be baptized and receive the Holy Ghost at 11:59.
Nitaenda kubatizwa na nipokee Roho Mtakatifu saa 5:59.
Hallelujah.
Haleluya.
That's how human beings are.
Hivyo ndivyo wanadamu walivyo.
But the Lord in his wisdom, he said, one thing I will not tell you
Lakini Mungu katika hekima yake anasema kitu kimoja ambacho sitawahi waambia ni siku ambayo nitarudi.
is when I will return. Hallelujah.
Haleluya.
He's going to say, he's saying, I'm coming like a thief in the night.
Anasema nitakuja kama mwizi usiku.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. How many here have ever encountered thieves?
Haleluya. Ni wangapi wenu wamewahi kukumbana na wezi?
How many have ever been visited by thieves?
Ni wangapi wamewahi kutembelewa na wezi?
A few of us.
Ni wachache wetu.
I can tell you one thing.
Naweza kuhakikishia kitu kimoja,
Even though I wasn't there, even though I was not there,
hata kama sikuweko,
that thief did not tell you
huyo mwizi hakukwambia wakati alipokuwa anakuja.
when he was coming. Hallelujah.
Haleluya.
Because that thief is usually very smart.
Huyo mwizi ana hekima kabisa,
He's going to come when you don't expect him.
atakuja wakati haumtarajii.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
So we come to this parable
Basi tuje katika mfano huu ama Yesu alifundisha.
that Jesus taught. And purposely, brethren, I want to keep this message as simple and as short as possible.
Wapendwa, ningependa kuweka ujumbe huu kuwa rahisi na uweze kuwa mwepesi inavyowezekana,
Because I'll tell you what God's desire is.
Sasa naweza kuambia matamanio yake Mungu,
that everybody in this sanctuary
sababu kila mtu katika hekalu hili
listening to this message,
anayesikiliza ujumbe huu,
God's desire is that you are ready when he returns.
mapenzi yake Mungu ni kwamba uwe tayari anaporudi.
Hallelujah.
Haleluya.
The devil, however,
Ibilisi ingawaje
is doing his best
anafanya yake iliyo bora
to distract every one of us
ili kuzuia kila mmoja wetu,
and allow us to become caught up with something else,
na anatufanya kwamba tuweze kupatikana na mambo mengine tofauti,
so we miss the day of his coming.
ili tuweze kukosa siku ile ya kuja kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible said the devil has blinded the minds of them that believe not,
Biblia inasema kwamba amewapofusha mawazo ya wale wasioamini,
because he does not want them to believe and to be saved.
sababu hataki waweze kuamini na waweze kuokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
So let's look at the parable Jesus taught.
Wacha tuangalie katika mfano Yesu alifundisha.
Oftentimes what Jesus would do in his teaching
Mara nyingi Yesu alivyofanya katika mafundisho yake
is not just teach us the Word of God,
sio tu kutufundisha neno la Mungu,
but he would give us an illustration.
lakini angetupa maelezo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Now, I'm going to try to see if we can quickly
Ningependa kwenda niweze kusema kwa haraka
reenact this parable.
ili tuweze kusoma mfano huu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I need some volunteers.
Ningependa watu wa kujitolea.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of you, I'm going to draw some of you, I'm going to make you volunteer.
Watu wengine naweza kuwavuta, lakini ningependa watu wa kujitolea.
I'm going to choose some of you, and I'm going to need some other volunteers.
Nitahitaji watu wa kujitolea waweze kuja.
Hallelujah.
Haleluya.
So I'm going to ask these four Bible school students.
Nitauliza hawa vijana wanne wa chuo cha Biblia.
I'm assuming because they're in Bible school, they want to be ready for the coming of the Lord.
Naamini kwamba sio tu katika chuo cha Biblia, lakini wanataka kuwa tayari kwa kuja kwake Bwana.
Right? I hope you're not just trying to get a degree.
Sidhani kwamba wanataka tu kupata cheo cha degree.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So I'm going to ask you four. I hope you can fit, but I'm going to ask you four to join this brother here on this.
Ningependa nyinyi wanne, nafikiri nawaza kama mtatoshea, nyinyi wanne njooni katika kiti hiki cha mbele, nyinyi wanne njooni katika kiti hiki.
Stay right there. Hallelujah. Uh-oh.
Haleluya.
Just to thank God I'm not sitting there because you would be very squeezed.
Nashukuru Mungu sababu mngetoshea.
Hallelujah.
Haleluya.
So we have five, what we will call them five virgins.
Basi ni watano, tutaita wanawali watano.
When you are a virgin spiritually, it means you are clean.
Wakati wewe ni mwanamwali kiroho, inamaanisha kwamba wewe ni msafi.
You are pure spiritually.
Wewe ni msafi kiroho.
Amen?
Amina.
So I need five more on this bench, five volunteers.
Ningependa wanawali wengine watano katika kiti hiki.
And Brother Peter, since he was preaching, he better come and sit here.
Nataka Petro, sababu yeye alikuwa anafundisha, ningependa wao wa kwanza kuketi hapa.
He needs four other virgins with him.
Anataka wanawali wengine wanne waweze kuwa watano.
Hallelujah. Uh-oh.
Haleluya.
Sorry to make you sit on this small bench.
Samahani kama kiti ni kidogo.
Hallelujah. I should have given you the bigger bench.
Haleluya.
Amen.
Ningetafuta kiti kikubwa, lakini
Hallelujah. In fact, you know what? Sorry, brethren, I don't want you squeezing. So just go and sit there, and then you brethren go and sit there. You brethren who are, if you don't mind, just change seats with them.
wapendwa, sababu ya kusukumana, ningependa mtumie hiyo kiti ya mbele na nyinyi pia mweze kutumia kiti kile cha mbele.
So you five brethren go and sit there.
Wanawali watano endeni kwa kile kiti cha pale, na nyinyi wanawali watano endeni kwa kile kiti cha pale pande nyingine.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay.
Sawa.
All right. Hallelujah.
Haleluya.
So we have our 10 virgins.
Tuko na wanawali 10.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So the Bible said the kingdom of heaven is likened unto 10 virgins.
Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu umefananishwa na wanawali 10.
Does these brethren represent the kingdom of God at that time?
Basi hawa wapendwa wanawakilisha ufalme wa Mungu wakati ule.
Now let's look at what Jesus taught, because we want to see what Jesus is trying to tell us.
Basi wacha tuangalie kile Yesu alifundisha, tuone kile Yesu anajaribu kutuambia.
Because he's talking about his coming.
Sababu anazungumza kuhusu kuja kwake.
And he wants us to show us what's going to happen.
Nataka kuonyesha kitakachotokea.
So he said, they took their lamps.
Anasema walichukua taa zao.
Now, can anybody tell me what the lamp means spiritually?
Kuna mtu yeyote anaweza kuniambia taa inamaanisha nini kiroho?
What the Bible's likened the lamp to?
Biblia inafananisha taa na nini?
Hallelujah.
Haleluya.
Anybody? Nobody?
Hakuna yeyote.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay. You brethren?
Ninyi wapendwa watano, haleluya,
Hallelujah. Lift up what you have in your hand.
inueni chochote mlicho nacho mkononi.
You see that?
Mnaona hiyo?
Hallelujah. What's that?
Haleluya. Hiyo ni nini?
The Word of God.
Neno la Mungu.
If you read in your Bible more than one place, in Psalm 119, 105, it says, Thy word is a lamp unto my feet
Ukisoma katika Zaburi 119 inasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu.
and a light to my pathway. Hallelujah.
Haleluya.
So we already have a problem
Tayari tuna shida hapa,
because these five have their lamps,
sababu hawa watano wana taa zao,
but these five are missing something very important.
lakini hawa watano hawana kitu muhimu.
Hallelujah.
Haleluya.
And so if you are serious
Basi inasema kama mnamaanisha kukutana na bwana harusi,
about meeting the bridegroom, Jesus said you have to have a lamp.
Yesu asema unastahili uwe na taa.
So if you folks are smart, you will go find a lamp quickly.
Kama nyinyi wapendwa, nyinyi ni waerevu, mtaenda mtafute taa kwa haraka.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the preacher.
Huyo ndio mhubiri huyo, alikuwa anahubiri.
I still don't, one is still without a lamp.
Naona mmoja bado hana taa.
You see, brethren, this may picture the church right now.
Naona wapendwa, hii ndio kanisa sasa.
Some people are saying, I can't wait for Jesus to come.
Wanasema kwamba siwezi kungoja kuja kwake Yesu,
But they don't even know where their Bible is.
na hata hawajui Biblia yao iko wapi.
Hallelujah.
Haleluya.
They have no lamp.
Hawana taa.
Hallelujah.
Haleluya.
If you don't have the word of God, you are not serious.
Kama hauna neno la Mungu wewe haumaanishi.
Can somebody say amen?
Mtu anasema amina.
That is a fact.
Hiyo ni jambo la hakika.
Hallelujah.
Haleluya.
And some of these people out there talking about the coming of the Lord, they don't even have a knowledge of the word of God.
Mtu anazungumza kuhusu neno la Mungu na hata hana habari ya neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So virgins,
Basi wanawali,
let me see your lamps.
wacha nione taa zenu.
Let everybody see your lamp.
Wacha kila mtu aone taa zenu.
Don't be ashamed of it. Hold it up high.
Inua juu taa zenu ziweze kuonekana, mtingize.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Give them a hand because they have a lamp.
Wapigie makofi sababu wana taa.
Before this side wouldn't even qualify.
Hawa watu kwanza pale mwanzo hawakuwa wamehitimu,
But thank God they had time to find a lamp.
lakini nashukuru Mungu sababu walipata nafasi ya kupata taa zao.
Thank God the bridegroom didn't come yet.
Asante kwa sababu bwana harusi hakuwa amekuja.
The Bible says, not only did they have a lamp,
Biblia inasema sio tu kwamba hawakuwa na taa,
but they went forth
lakini walienda mbele kukutana na bwana harusi.
to meet the bridegroom. Hallelujah.
Haleluya.
So not only did they have the word of God,
Basi sasa walicho nacho ni neno la Mungu,
but they had one purpose.
lakini walikuwa na kusudi moja,
We are going to meet Jesus.
tunaenda kukutana na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we know he's coming.
Sababu tunajua yuaja
And I'm going to meet him.
na mimi naenda kukutana naye.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I may want to get married if I'm not married.
Sorry. Naweza taka kuolewa kama sijaolewa,
But getting married is not my priority.
lakini kuolewa sio kipaumbele changu.
I may want to get an education.
Naweza kutaka kupata masomo.
Hallelujah.
Haleluya.
But education is not my priority.
Lakini masomo sio kipaumbele changu.
I want to start my own business
Nataka kuanza biashara yangu na kupata kazi nzuri, lakini hilo sio kipaumbele changu.
or get a good job. But that's not my priority. My priority is to meet Jesus.
Kipaumbele changu kukutana na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So Jesus continues.
Yesu anaendelea.
Remember, this is not Brother Patrick telling, this is Jesus telling you.
Kumbuka, sio ndugu Patrick anasema, ni Yesu anasema.
He said all of them had lamps.
Anasema wote walikuwa na taa,
They were all virgins.
wote walikuwa ni wanawali.
That tells me to be a virgin spiritually, you have to be pure.
Hiyo inamaanisha kwamba kuwa mwanamwali kiroho lazima uwe msafi.
Now, all of us have sinned.
Nyote mnaweza kuwa mmetenda dhambi.
So therefore, to repent and to be baptized in Jesus' name is the only way we can become pure spiritually.
Basi kutubu na kubatizwa katika jina la Yesu ndiyo njia pekee ya kufanyika watakatifu kiroho.
That's how you get rid of sin.
Hiyo ndio njia ya kuondoa dhambi.
So we assume because the Bible said they were virgins,
Basi tunawaza sababu ya kwamba walikuwa ni wanawali,
all of them were baptized and repented of their sins.
wote walikuwa wamebatizwa na kutubu dhambi zao.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise God. But verse 2 tells us there's a problem.
Lakini mstari wa pili unaambia kwamba walikuwa na shida,
So they have their lamps, they have the word of God,
wana taa zao ambao ni neno la Mungu,
and as a result, they have repented.
na kama matokeo wametubu na wabatizwa katika jina la Yesu.
They have been baptized in Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
And they're going out to meet the bridegroom.
Na wanaenda kukutana na bwana harusi.
But it says 5 of them were wise.
Inasema kwamba watano walikuwa wa hekima.
Now we have to decide which 5 that is.
Basi sasa tunastahili tuamue watano hawa ni wagani.
Hallelujah.
Haleluya.
They are trying to now influence me to tell which five.
Wanajaribu kunishawishi niweze kuwachagua hao.
Hallelujah.
Haleluya.
But you have to decide who is going to be wise.
Lakini lazima nyinyi muamue ni nani hawa ambao ni watu wa busara.
All Jesus says is 5 were wise
Kile Yesu anasema kwamba ni hawa watano walikuwa wenye busara na watano walikuwa wapumbavu.
and 5 were foolish. Hallelujah.
Haleluya.
Now, brethren, you see the 5 of them, they look the same.
Basi wapendwa, unaona watano vikundi viwili wanakaa wako sawa,
They all dress nicely.
wote wamevalia vizuri, wana taa zao, wanaonekana sura moja.
They have their lamps. They look the same. But Jesus said 5 of them were wise
Lakini Yesu anasema kwamba watano walikuwa wenye busara na watano walikuwa wapumbavu.
and 5 were foolish. Hallelujah.
Haleluya.
Now he's going to tell us why.
Nani basi atuambia kwa nini?
He said, they that were foolish,
Alisema wale waliokuwa wapumbavu,
this is verse 3, they that were foolish took their lamps,
wale walikuwa wapumbavu walichukua taa zao,
but they took no oil with them.
lakini hawakutia mafuta ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
So they had the word of God,
Basi walikuwa na neno la Mungu ambao ni taa.
which is the lamp. Hallelujah.
Haleluya.
But the Bible says the foolish took the lamps,
Lakini Biblia inasema kwamba wale wapumbavu walichukua taa,
but they did not have any oil with them.
lakini hawakuwa na mafuta ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Now at that time,
Na wakati ule
the lamps that they had that Jesus was talking about,
taa walizokuwa nazo ambazo Yesu anazungumzia,
the way those lamps were worked, it was they were clay pots that had some olive oil in it.
inamaanisha kwamba taa hizi ndio zifanye kazi, kulikuwa na mafuta ndani yake,
And the olive oil was what powered the lamps in order to make it give light.
na yale mafuta yalikuwa yanamiminwa ndani ili iweze kutoa mwangaza.
Hallelujah.
Haleluya.
So not only
Sio tu
did they need lamps,
kwamba walihitaji taa,
but they needed oil.
walihitaji pia na mafuta.
But the foolish only took lamps,
Lakini wale wapumbavu walichukua taa peke yake
and they did not take any oil with their lamps.
na hawakuchukua mafuta pamoja na taa zao.
I'm assuming the lamps, which in those days contained a little bit of oil, had some oil in it.
Nawaza kwamba taa ya nyakati zile ambazo walizozichukua zilikuwa na mafuta kidogo ndani yake.
But we will see why Jesus said they were foolish.
Lakini tunataka kuona kwa nini Yesu alisema kwamba walikuwa wapumbavu.
Because they had the lamps, but they had no oil with them.
Sababu walikuwa na taa lakini hawakuwa na mafuta ndani yake.
But he said the wise took oil in their vessels with their lamps.
Lakini anasema kwamba wale wenye busara walichukua taa pamoja na mafuta.
Hallelujah.
Haleluya.
This side over here is already saying that they have the oil.
Hawa upande huu tayari wanasema kwamba hao wana mafuta.
They will have one 500 ml of oil.
Wako na mafuta lita nusu kila mmoja.
Sorry.
Samahani pande hii.
For all I know, that's juice.
Hiyo ni maji ya matunda matamu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I think this side will be the 5 wise.
Basi nawaza kama upande huu ndio wale wenye busara watano.
Give them a hand.
Wapige makofi.
I suspected this side would be a problem.
Nilikuwa nimeshuku ya kwamba upande huu una shida.
Because they had to quickly even try to find some lamps.
Ndio posa alikuwa anajaribu kutafuta taa.
So obviously they didn't even think about oil. They just said, let's cook dinner.
Hata mafuta hawakuwa nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And brethren, we are laughing at this, and I know it's kind of funny here.
Najua kwamba tunacheka, lakini hii ni jambo ambalo la kumaanisha hapa.
But this is a serious parable.
Hii ni jambo ambalo ni la kumaanisha.
Because Jesus is telling us this is how it will be.
Yesu anatuambia hivi ndivyo itakavyokuwa.
It says, while the bridegroom tarried, the story continues. While the bridegroom tarried, they all slumbered and slept.
Nasema kwamba vile alivyokawia bwana harusi, wote walisinzia wakalala.
Hallelujah.
Haleluya.
So wise virgins,
Basi wanawali wenye busara,
Jesus said, all of you fell asleep.
Yesu anasema kwamba nyote mlilala.
I know it's not good to sleep in church, but the fact is, Jesus said,
Najua si vizuri kulala kanisani, lakini Yesu anasema kwamba mlisinzia.
foolish virgins,
Wale wenye wapumbavu.
hallelujah.
Haleluya.
Jesus said, you also fell asleep.
Yesu anasema kwamba nyinyi pia mlilala.
So I want all of you to fall asleep right now.
Nataka sasa mlale nyinyi, mlale sasa.
All of you must fall asleep.
Nyinyi nyote sasa ingieni katika usingizi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, when somebody's asleep,
Unajua wakati mtu amelala
they don't know what is going on. Brother Peter, are you talking in your sleep? Are you?
hajui ni kipi kinaendelea. Ndugu Petro, wewe unazungumza katika usingizi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Brother Peter, you are convincing people that you're not a wise virgin.
Ndugu Peter, unajaribu kushawishi watu wa kama wewe ni mwenye busara.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But then the Bible says, at midnight,
Biblia inasema kwamba usiku wa manane,
very late at night, just before the dawning of day, it says there was a cry made.
usiku kabisa, kabla sikupambazuke,
Behold, the bridegroom cometh. Go ye out to meet him.
yasema kwamba tazama bwana harusi alikuja, wakiwa tayari kukutana naye.
So there was a shout.
Basi kulikuwa na kipaza sauti,
The bridegroom is here.
bwana harusi yuko hapa, endeni mkutane naye.
Go out to meet him. And the Bible says all of the virgins
Biblia inasema kwamba wanawali wote waliinuka.
arose. Hallelujah. And of course, it's at midnight. It's the darkest part of the night. It's the darkest part of the night.
Ilikuwa ni wakati wa giza usiku.
So the first thing the virgins did,
Kitu cha kwanza ambacho wanawali walifanya,
they began to trim their lamps
walianza kuwasha taa zao,
to make sure their lamps are lit.
kuhakikisha kwamba taa zao zinawaka.
Hallelujah.
Haleluya.
To fill them with oil.
Kujaza taa zao kwa mafuta.
Hallelujah.
Haleluya.
But the foolish ones
Lakini wale wanawali wapumbavu
began to say to the wise ones, we have a problem.
walienda kuambia wale wenye busara, tuko na shida,
We have no oil.
hatuna mafuta,
Give us some of your oil.
tusaidie na mafuta yenu kiasi.
But the wise virgin says, no, we cannot give you some of our oil
Lakini wale wanawali wenye busara walisema, la, hatuwezi kuwagawia mafuta yetu,
because we may not have enough for ourselves.
sababu tunakosa ya kutosha na sisi.
So they say, you go and buy.
Anasema nendeni mkanunue.
So the foolish virgins left and went to buy.
Basi wale wanawali wapumbavu waliondoka wakaenda kununua.
That way. No, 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 no.
La, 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 toka uende dukani, enda ukanunue kwa duka kule nje.
That way. You buy it at the shop. You must have stolen.
Wewe lazima ukuwe umeiba, enda ununue huko nje.
You're not only foolish, you're a thief.
Wewe ni mwizi, sio hata wewe ni mpumbavu, mwizi.
So anyway, I don't know where they got oil at that night, midnight.
Sijui anapata mafuta usiku wa manane.
Not many shops are open at midnight.
Sio maduka mengi yamefunguliwa usiku wa manane.
So, Brother Peter
Ndugu Petero
and your other virgins, I hope you found some oil.
na wanawali wengine mnatafuta mafuta.
Hallelujah.
Haleluya.
But anyway, stay right where you are.
Lakini kaeni pale mlipo, sababu Yesu alisema.
Because Jesus said, hallelujah, while the foolish went to buy oil,
Haleluya. Wanapumbavu walipoenda kununua mafuta,
the bridegroom came.
bwana harusi akaja.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm going to ask this brother to be the bridegroom.
Nataka kuuliza huyu ndugu Kirui awe ndio bwana harusi.
So he came.
Basi ako hapa.
And when he saw the ones who were ready,
Alipoona wale waliokuwa tayari,
he welcomed them.
aliwakaribisha.
And he said, come with me.
Alisema njooni nami, na akawapeleka.
And he took them. I want you to take them.
Akawapeleka.
Hallelujah.
Haleluya.
With him into the kingdom.
Pamoja naye katika ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I remember he closed the door.
Nakumbuka alifunga mlango.
Hallelujah.
Haleluya.
Go ahead. Now here comes the foolish virgin.
Haleluya. Sasa hapa waja wale wanawali wapumbavu.
Foolish virgin.
Wale wanawali wapumbavu kujeni.
They still can't find any oil.
Bado wanatafuta mafuta.
So somebody's praying hard.
Mtu anaomba aweze kupata mafuta.
Foolish virgins.
Wanawali wapumbavu.
If you found some oil, you can come back.
Kama mmepata mafuta arudini.
So they come back.
Basi wamerudi.
And hold on. So these foolish virgins come back.
Someni. Hao wanawali wapumbavu wamerudi.
I don't know where they get the oil and what kind of oil that, but they come back and they say,
Sijui wamepata mafuta wapi, ni mafuta ya aina gani wamekuja nayo.
some cups with something in it.
Wana vikombe na kuna kitu ndani.
And so what they did, they don't know what just happened.
Basi kile walifanya, hawajui kilichotendeka.
They don't know that the bridegroom came
Hawajui bwana harusi alikuja saa ngapi.
and already took, all they know is that the other virgins are gone.
Na tayari amekwisha chukua wanawali wengine na ameenda nao.
So they go to the door and they knock.
Basi wakaenda kwenye mlango wakabisha.
Hallelujah.
Haleluya.
They go knock.
Wakaenda wakabisha. God no.
They said, Lord, open the door.
Sasa Bwana tufungulie mlango.
We are here.
Tuko hapa.
And they heard the Lord say from behind the door,
Wakasikia Bwana akisema kutoka nyuma ya mlango, nyinyi ni nani?
who are you? Who are you?
Who are you? Nyinyi ni nani?
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord said, I don't know you.
Bwana akasema mimi siwajui nyinyi.
Depart from me.
Ondokeni kwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
And so they realized, sorry, we missed Jesus.
Basi wakatambua wamemkosa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus said, verse 13, we're closing here.
Yesu akasema, mstari wa 13, tunafunga sasa.
He said, watch therefore, for you know neither the day or the hour
Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa
wherein the Son of Man comes.
wakati mwana wa Adamu atakapokurudi.
How many want to be ready?
Ni wangapi wataka kuwa tayari?
I want to be ready.
Mimi nataka kuwa tayari.
I don't want to miss it.
Sitaki kukosa.
Hallelujah.
Haleluya.
Some people are, when the Lord comes and has left, they're going to be crying out, Jesus, please have mercy.
Wakati watu wengi Bwana atakapokuwa amerudi na amekwisha ondoka, watu watakuwa wanalia wakisema Bwana ni rehemu.
But brethren, when the door closes,
Lakini wapendwa, wakati mlango unafungwa,
nobody is going to be able to open that door.
hakuna atakayeweza kufungua ule mlango.
Just like in Noah's day, God himself closed the door of the ark.
Kama siku za Nuhu, Mungu mwenyewe alifunga mlango wa safina.
And I am convinced there were people knocking at that door.
Na mimi nashawishika kwamba kunao walikuwa wanabisha katika ule mlango,
But Noah himself could not open the door.
lakini Nuhu mwenyewe hangeweza kufungua ule mlango.
He was just a preacher.
Alikuwa yeye ni mhubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Okay, wise virgins, you can come back on the Lord.
Wale wanawali wenye busara, rudini.
Hallelujah.
Haleluya.
You're going to reign now forever.
Nyinyi mnaenda katika ufalme milele.
Hallelujah. Everybody give them a hand.
Kila mtu apige makofi.
They mean it.
Haleluya, wameitenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I was going to say pray for these others, but don't pray, I won't even help them.
Nilikuwa nikitaka kusema kwamba tuombee hao wengine, lakini watu watajiombea wenyewe.
Hallelujah. Peter said they repented too late.
Petro anasema kwamba wametubu.
Hallelujah.
Haleluya.
But thank God, this was just Illustration.
Lakini tunashukuru Mungu. Hii ilikuwa tu ni maelezo.
So give them all a hand.
Basi wote wapigie makofi.
Did everybody get the message? That's the important thing.
Nawaza kwamba wamepata ujumbe.
That's why Jesus told the story.
Hiyo ndio sababu Yesu alipeana hiyo hadithi,
So that every one of us will get the message.
ili kila mmoja wetu apate ujumbe.
He said, just be ready.
Alisema kuweni tayari.
Paul said it's nearer now than ever before.
Paulo alisema kwamba sio imekaribia, sio kama hapo awali.
Paul said the night is far spent.
Paulo alisema kwamba usiku umekwisha tumika, siku imewadia.
That day is at hand. Let's stand.
Tusimame.
Hallelujah.
Haleluya.
If you today want to have the assurance that you are ready to meet the Lord,
Leo hii kama ungependa kuwa na hakikisho kwamba uko tayari kukutana naye Bwana,
if you have never repented of your sins,
kama hujawahi tubu dhambi zako, haleluya.
hallelujah. Or one point maybe you had repented, but you went back
Ama wakati mmoja ulikuwa umetubu na ukarudi nyuma
in doing things that are not pleasing to God.
kwa kufanya mambo ambayo hayampendezi Bwana,
If you have never been baptized in Jesus' name by immersion
kama haujawahi batizwa katika jina la Yesu kwa maji mengi kwa ondoleo la dhambi zako,
for the remission of your sins, if you have never received the baptism of the Holy Ghost, speak with other tongues,
kama hujaipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu kunena kwa ndimi, leo hii ni siku yako.
today is your day. The altar is open.
Madhabahu yako wazi.
Jesus is here.
Yesu yuko hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
So I invite you,
Basi nawaalika
as we are about to come to close this service, thank God the door is still open.
tunapokaribia kufunga. Nashukuru Mungu aje, mlango bado uko wazi, bado unayo nafasi.
We still have an opportunity. God bless you, Brother Bara.
Mungu akubariki sana mzee Obara.
God bless you, church.
Mungu akubariki sana mzee Obara.